Ni mamia ya wachuuzi wakiandamana kutoka sokoni hadi kituoni cha polisi cha Kiambu mjini. Wanadai wameshuhudia misururu ya matukio ya mambo yasiyo ya kawaida inayowatia uoga.
Nashindwa ni nini anawekelea hiyo maguo huko juu kwa mizigo ya watu.
Mkubwa mkubwa anatoa suruali anawekelea kwa matunda ya chairman. Saa hiyo anawekelea, anainua miguu juu. Na ni mama wa miaka 70. Sasa huyo mama mnataka aje naye, na sisi tunataka huyo mama tutolewe kwa soko kabisa kabisa.
Tumekataa sisi. Sisi tumechoka na hiyo maneno. Hatutaki tena.
Wachuuzi hao wanataka maafisa wa usalama Kiambu kuingilia kati na kumkamata mshukiwa huyo wa ushirikina, ila kulingana na mkuu wa polisi Kiambu Mohamed Badel, utata huo unafaa kutatuliwa na uongozi wa kaunti ya Kiambu.
Lakini sasa kwa leo watu wote wa Kangangi wamesema na wameamua hakuna kufanya kazi na yeye. Juu kutoa hizo nguo za dada kuwekelea kwa biashara ya mtu, alikuwa anamaanisha ama alikuwa anataka kufanya mambo za uchawi ama kuloga kazi za watu. Kwa hivyo hiyo mambo lazima ikome, na tumemkataa na tumesema hatafanyia kazi kwa soko ya Kiambu Kangangi.
Hata hivyo, anayetuhumiwa amepuuzilia mbali madai hayo yote, huku pia akisimama kidete na kusema kuwa hataondoa biashara yake katika soko hilo.
Ni rongo, ni rongo, ni rongo. Mimi hakuna kitu nimetoa nguo, hata nilikuwa na buibui. Mimi kama huyu mama makasiki, kwani mimi ni wazimu? Nilikuwa wazimu lini? Ondolewa, kwani huko ni kwao? Kwani iko mtu alitoka naye kwao na soko? Si soko unakuja ni soko. Soko ni sherehe kwa mkono wa watu wote. Soko si ya familia, soko si ya rafiki. Soko unaingia unavuta Mungu akusaidia na customer yako.
Nikiripotia runiga ya K24 kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Paul Njau.